Naam, tunasema makiwa. Serikali imehakikisha kwamba iko mbioni kutekeleza shughuli za kaunti ndogo zilizotangazwa kwenye gazeti la serikali. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki vilevile ametoa onyo kwa maafisa wa umma wanaojihusisha na kuitisha wananchi hongo ili wapate huduma za serikali. Mwanahabari wetu Zakari Nyakweba na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika kaunti ya Kajiado alipomtwika mamlaka naibu kamishna wa kwanza kaunti ndogo Fred Masingila na kuagiza makao makuu ya kaunti ndogo ya Elang'ata Waz, Waziri Kindiki alipongeza na kuwatambua maafisa wengi wa utawala na usalama wa serikali ya kitaifa wanaohudumu kwa bidii, uzalendo na kujitolea.
Hakuna mshahara unaweza kulipa wale maafisa wengi wetu ambao wameumizwa kwa bahati mbaya kwa sababu ya majambazi na ukora. Na ndiposa nawavulia kofia wale wote ambao mnafanya kazi ya usalama. Ni kazi ngumu sana.
Vilevile aliwahakikishia kuwa serikali itaendelea kuwapa maafisa wake vifaa vya kisasa vya kuboresha ustawi wao na mahitaji mengine ili kuimarisha utoaji huduma.
You must display your service charters. Lazima waambie wananchi kama unatafuta kitambulisho itachukua siku ngapi ndio aipate, na utangaze hapo nje, uweke notice hapo ndio mwananchi aanze kuhesabu, nimeapply kitambulisho leo, kama ni siku 7 ajue baada ya siku 7.
Hata hivyo, Waziri Kindiki alitoa onyo kwa maafisa wa umma wanaoitisha hongo na kusema kuwa watafunguliwa mashtaka kwa mujibu wa sheria. Vilevile aliwaonya maafisa wa umma dhidi ya kuegemea mirengo tofauti tofauti ya kisiasa.
Na vile vile wale wachache ambao mnatuharibia sifa kwa kuchukua hongo, kunyanyasa maskini, your days in.
Kulingana na Kindiki, ofisi hizo mpya za kaunti ndogo zitawezesha upatikanaji wa huduma za serikali kwa urahisi katika ngazi za mashinani na kusaidia kushughulikia masuala ya usalama. Zakari Nyakweba, NTV, Nairobi.